Moja kwa moja twende katika gumzo. Baadhi ya wabunge wanawake nchini Tanzania wanataka mbunge mwenzao Condester Sichalwe aliyetolewa nje ya kikao cha bunge kwa madai ya kukiuka kanuni za mavazi aweze kuombwa radhi. Spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai aliamuru mbunge huyo kutolewa nje kutokana na suruali aliyokuwa ameivaa kuonekana kumbana, madai yaliyotolewa na mbunge mwenzake ambaye alitaka kuona sheria ikichukua mkondo wake dhidi ya mbunge Condester. Katika gumzo hii leo tunadadisi kwa kina kuhusiana na hatua hiyo ya mbunge huyo kutolewa nje ya bunge sababu ya mavazi yake. Je, kunaleta taswira gani? Kujadili hili hapo awali kwa njia ya simu nimeungana na mbunge Stella Manyanya kutoka Tanzania, lakini pia kutoka nchini Kenya nimeungana na mbunge Zulekha Hassan, pamoja naye Nerima Wako ambaye ni mwanaharakati wa masuala ya mavazi. Na kwanza nimemuuliza mbunge Stella Manyanya, kanuni zinasema nini kuhusiana na mavazi bungeni?
Kimsingi kwanza hizi kanuni zetu sisi zimetengenezwa kwa mujibu wa katiba yetu ibara ya 89 ambayo inasema ili kuwezesha uendeshaji mzuri wa shughuli za bunge, ina maana bunge linaweza likatunga kanuni, na hivi tuna kanuni ambazo zimetungwa kwa kutushirikisha sisi wenyewe wabunge. Tunazo zatoka mwaka 2005 na zimekuwa zikiendelea kurekebishwa kwa hizi ambazo tunatumia sasa hivi, kiasi kwamba toleo la mwisho ni la mwaka 2020. Kwa hiyo kwa mujibu wa kifungu cha 170 kienda moja kwa moja kifungu cha 4 hicho kina, yani kifungu kidogo cha 4 hicho kinazungumzia mavazi ambayo wabunge wanatakiwa kuvaa. Kwa ujumla wake ni kwamba mbunge yeyote anapokuwa kwenye eneo lake la kazi, yani iwe bungeni au iwe kwenye mikutano ya bunge ambayo ni ya kamati pale bungeni, anatakiwa kuvaa vazi ambalo ni vazi kwanza, vazi nadhifu na linaloweza kuhifadhi heshima yake, lakini pia kutunza hadhi ya bunge kulingana na utamaduni wa nchi yetu. Kwa hiyo hiyo sasa imefafanuliwa zaidi kwamba mbunge mwanamke anatakiwa avae vipi, mbunge mwanamume avae vipi, lakini la msingi avae vazi lenye staha.
Naam, Mheshimiwa Manyanya, kwa muda wote ambao umekuwa bungeni, kwa hiki kilichotokea hivi karibuni, ulidhani kanuni hizi zingeweza kutumika katika bunge hili?
Kimsingi kanuni zimekuwa zikitumika kila wakati tu, na kwa uzoefu wangu naona kwamba wengi tumekuwa tukijitahidi kuzifuata kwa sababu ni kanuni ambazo tumejiwekea sisi wenyewe. Tunajiwekea sasa utaratibu wa kuweza kutuongoza mbunge aweje. Kwa hiyo unakuta kwamba kwa wanawake ni kwamba anachotakiwa ni kuvaa vazi ambalo linakuwa kwanza kama livuke magoti, urefu wake uvuke magoti, lakini vile vile avae nguo ambayo inaweza ikawa ni kitenge, inaweza ikawa ni suti ya kike, anaweza pia akavaa na kilemba, lakini kisiwe kilemba kikubwa kikamfanya hata mtu kikaa mwenzako wa nyuma hawezi kuona mbele.
Naam. Naam.
Unaona?
Na sasa turejee katika hiki kilichotokea, ukizingatia humo kuna wabunge ambao ni vijana, mpo ninyi wabunge ambao ni wa muda mrefu.
Vitu kama hivi.
Kuna siku ulishawahi jisikia vibaya kumtazama mbunge mwenzio kwamba amevaa vibaya?
Kwa kweli sijabahatika kumwona aliyepitiliza kuvaa vibaya. Sijawahi kuona kwa siku za karibuni, kwa sababu unaporejeshwa kuna vitu vingi vinazingatiwa. Vaa vibaya inawezekana hata ukawa umevaa kwa mfano nguo ambazo zinafanana kabisa na zile za chama chako, unaona. Kwa hiyo ukishakuwa na nguo za aina hiyo, ina maana zinaweza zikapelekea kuleta vurugu, kwa sababu unaweza kuhamasisha labda wadau wa chama kingine wakachukia tu kwa ajili ya zile nguo ulizozivaa. Kwa hiyo mara nyingi tunapofika kwenye maeneo yale ya gate ya upekuzi, mara nyingi unashauriwa na wale askari ambao wanakuwa pale getini, mama, mama au dada, tunaona pengine hii haijawa sawa. Yaani imekuwa kitu cha kawaida.
Nerima Wako, wewe ni mwanaharakati katika masuala ya mavazi, bila shaka umesikia habari za mbunge kufukuzwa kwa kile kilichodaiwa kwamba amevaa vibaya tofauti na kanuni za sheria ya bunge. Umepokea vipi hatua hiyo ya bunge?
Ni kitu kibaya juu siku hizi tunapigana kuwa wanawake kuwa ndani ya bunge, lakini wanapata changamoto mingi, na zile ambazo wanapinga saizi ni juu vile amevaa, lakini si vizuri juu wanawake kwanza kuingia kwa bunge ni gumu sana, hawana pesa, na saa zingine hata kuingia siasa sio rahisi. Sasa unapata wakienda kazini kuambiwa kuwa wamevaa vibaya, tumerudi nyuma.
Hizi si vitu ambazo tunaongea juu nazo, juu lazima tusonge mbele.
Lakini tukiangalia hapo Nerima, ni kwamba kuna kanuni walizojiwekea kwamba usivae hivi, yeye akavaa vile, kwamba amekiuka sheria walizojipangia. Huoni na yeye ana makosa hapo?
Sioni kama ako na makosa juu hata kama aliambiwa asipovaa, je, wanaume wameambiwa vile wanafaa kuvaa ama ni wanawake pekee?
Kwa mujibu wa kanuni hizo ni kwamba wanawake pamoja na wanaume, ziko taarifa kwamba wanaume wamewahi kurudishwa kwamba wakavae vizuri.
Nadhani ni kwa sababu ni mwanamke, kwa sababu saizi lazima tufikirie juu ya mavazi sana sana. Ukiangalia vijana wa siku hizi hawavai nguo ambazo ni za kitambo. Tunaanza kusonga mbele. Kuna katiba ambazo zinawa protect watu ambao wanaweza kuvaa vile wanataka, freedom of expression, freedom of association. So saa zingine lazima tuangalie hizi sheria. Kama umeambiwa usivae zile nguo, lazima tuulize maswali azi mbona hatuwezi kuzivaa? Kama sisumbui mtu, everybody has a right to wear what they will to right, have that right to wear.
Mbunge Zuleikha, unadhani kuna haja ya kutunga sheria za kuweza kuwabana ninyi katika namna ya kuvaa?
Ndiyo, naridhika kuwa tuwekewe sheria za mavazi bungeni kwa sababu katika maisha yetu tuko na mavazi tofauti tofauti ya nyakati tofauti tofauti, na kikazi inafaa pia tuende tukivaa nguo ambazo zinaheshimika kikazi, na sio tu kwa sababu ya matakwa yetu binafsi ama maoni yetu binafsi, ni pia kwa sababu ya watu wengine. Na tunajua mtu akikuona pia anavyokufikiria mwanzo, licha ya kuwa tunaambiwa tusifanye hivyo, lakini ndio tabia za binadamu. Anavyokuona mara kwanza, kama wanasema 55% hivi ndio inaamua wewe ni mtu aina gani kwa mavazi uliyovaa.
Stella Manyanya, ukiangalia kile kilichotokea kwa mbunge Condester Sichalwe, ulinganifu wako, tathmini yako inasema vipi kati ya makosa kama hayo kati ya wanaume na wanawake? Maana wako watu wanaoweza kusema amefanyiwa hivyo kwa sababu ni mbunge mwanamke.
Binafsi nasema kwamba kwa jinsi ilivyofanyika, mwanamke, unajua mbunge ni mbunge, lakini mbunge mwanamke. Kwa hiyo tunasema kwamba kwanza ingewezekana hata kumfikia kwa namna tofauti, ingewezekana pia kumshauri kwa namna tofauti kama hiyo haja ilikuwa, lakini kama hakukuwa na hiyo haja, ilibidi tu kanuni itumike kama ilivyo, basi itumike katika misingi ile ambayo ni ya haki.
Ni mbunge Stella Manyanya kutoka Tanzania. Nilikuwa na mbunge Zuleikha Hassan kutoka Kenya na mwanaharakati wa mavazi kutoka Nairobi Nerima Wako, tukiwa tunaangazia mavazi katika gumzo. Tembelea mtandao wa BBC. China ya ripoti maradhi ya kwanza ya homa ya ndege. Ingia uweze kusoma humo. Lakini wanawake 100 walijifungua watoto njiti ni kutokana na mlipuko uliotokea wa volkano kule DRC Congo. Nikiangalia ujumbe wa Facebook za moyoni Haonga unasema kiukweli wabunge wanapaswa kuvaa mavazi ya heshima. Shukuru Bahati Datsan wa Kashinga Ngara Tanzania unasema kanuni iliyotungwa ya mavazi wabunge wa Tanzania ni vizuri waweze kuifuata. Na King Majuto wa Geita unasema wabunge ni kioo cha jamii, ni vyema wavae mavazi yenye heshima ili kuweza kuendana na heshima waliopewa.